Hatimaye Zari the Boss Lady baada ya kimya fulani hapa katikati kutupostia picha akiwa na bebi wake ambaye tumekuwa tukimuona naye siku za hivi karibuni, na watu wengi pia tulianza kuamini huenda time inakuja sasa hivi tutamuona bebi mwingine na mambo yetu akawa tayari amepigwa chini, kwa sababu ni katabia fulani ambako tumemzoea nako Zari the Boss Lady sasa hivi. Lakini taarifa za kufurahisha pia sasa hivi ni kwamba penzi ndio kwanza limewaka moto. Yako mengi leo mimi nakujuza hapa kutokea Hot Chamber, lakini pia nitatamani uweze kuniandikia ujumbe wako hapo down sahihi hapa. And by the way, pia nafikiri tumezungumza mara nyingi juu ya Zari the Boss Lady kubadilisha hawa bebes. Ipo namna kama Zari the Boss Lady hivi ameweza kuwaelewa mashabiki zake, and nafikiri pia kama utakuwa makini kwa kuitizama TV yako hii hapa ya Hot Chamber muda wote, utakuwa unakubaliana na mimi pia kwamba juu ya kile ambacho tumekizungumza hivi karibuni, kwa sababu nakumbuka tumezungumza kwamba watoto wake Zari the Boss Lady ni kama tayari watu wameanza kulalamika sana, na ikiwemo pia mashabiki wa Zari the Boss Lady, na nilizungumza pia kwamba kutokana na mujibu wa komenti nyingi ambazo za Zari the Boss Lady kutokea mfano Kenya, TZA hapa Tanzania pamoja na UG Uganda, sehemu ambazo yuko na namba kubwa ya mashabiki wale ambao walianza kuzungumza kwamba Zari unakosea kubadilisha wanaume mara nyingi. Sasa hapa katikati pia nimeona watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba tunaona sasa hivi huu kimya tumuone tena mwamba, inawezekana umeshatubadilishia shemeji wewe. Watu wengi sasa hivi wanamwombea sana Zari the Boss Lady, huyu jamaa ambaye yuko naye sasa hivi, hatimaye basi angalau awe ndiye mwanaume wa mwisho kubadilisha badilisha. Japo mimi nakumbuka kauli ya Zari the Boss Lady mara ya mwisho alisema kwa mdomo wake mwenyewe, sitaki kusema ni wapi, lakini nakumbuka alifunguka kwamba kwa sasa hivi hafikiri sana kuhusiana na kuolewa, lakini hawezi kukosa mwanaume angalau basi wa kumfurahisha kwenye haya maisha. Unajua zile mtu akisema hataki kuolewa bwana, kuna picha huaga inakuja kichwani kwa watu. Watu wanajiuliza sasa unataka kuishije wewe? Achana tu na hizi mambo za kufurahi. Kuna vitu vinaitwa mihemko kwenye miili. Sasa wewe ukisema mimi sitaki sasa hivi eti kuolewa, kuna vitu havikai fresh. So ni kama alikuwa anamaanisha hataki kuolewa, lakini mpango wa kuwa na mwanaume utaendelea kubaki pale pale. That's why tunaona wanaume tofauti tofauti. Sasa inawezekana kwa akampata mwanaume ambaye wakawa kwenye relationship kwa muda mfupi, lakini jamaa maybe akawa na dream hivi za kupata ndoa. Sasa sijui hapo inakuwa imekaa vipi. Tuendelee kumtizamia mwamba wetu huyu hapa ambaye sasa hivi ndio baba wa familia, babao na kila Tiffah, huyu hapa baba mdogo. Kuna watu wanasema kwa ushauri wangu kwa hizi mitikasi za Boss Lady bwana, ni bora kama Chibu angechukua watoto zake wale wadogo Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu wale bado ni watoto wadogo ambao kwenye jamii bado wana nafasi ya kujifunza vitu vingi. So kwa hizi picha ambazo zinaendelea kwenye familia yao ni kama zisound hivi, so it's better pia kama ataamua pia kumchukua au vipi. So ni miongoni pia nadhani mwa vitu ambavyo anashauriwa aweze kuvifanya. Nilikuwa nacheki na ujumbe wa ndugu yangu hapa, nimefurahi pia. Amekazia sana, anasema sawa ndugu yangu, nimependa kile ambacho umeniandikia pia. Yeye anasema ameandika maneno fulani makali mazito, lakini anamaanisha kwamba angekuwa Chibu watoto wake angepambana nao tu mwenyewe sasa hivi, kwa sababu yeye yuko fresh na Zari. Japokuwa sidhani kama Zari mwenyewe atakuwa tayari kwa sasa hivi kuwatoa hawa watoto. Kwa hiyo kuna ugumu fulani pia ambao upo hapo. Bwana, kuna mitihani sana. So kuna vitu pia vya kujifunza kwa mababa ambao mna mipango pia ya kuendelea kuzaa watoto nje. Mjifunzage vitu fulani hapa, sio mbaya. Nafikiri Zari the Boss Lady pia leo amefurahisha raia kwa kuendelea pia kuonekana na jamaa yake. Nimeona pia Juma Lokole anasema penzi la drama limerudi tena. Sasa sijui anamaanisha nini, lakini mwisho wa siku sisi wale wenye hatuna roho mbaya na ili penzi tunayo furaha kuona watu wanaendelea kuishi maisha yao poa tu na kila kitu pia kimekaa fresh na mwake mwake pia. Unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber right now? Ningefurahi pia kuona ujumbe wako as I told you before. Shout out kibao pia kwa kweli ambaye umekuwa na mimi muda wote na kunisikiliza kwa makini. Cha msingi sasa hivi tunaendelea kuvibe na kuenjoy pia na penzi hili hapa la Mama Tiffah, mama yake na Nillan pia kutokea kule SA South Africa. Au vipi? Kama kuna baya pia mimi ni binadamu, inawezekana pia kuna vitu tumekwazana, hatujaelewana fresh kupitia hapa. Unaweza so Kuniandikia pia hapo kwamba hiki mimi sijaelewa. Na mimi pia nikafanyia kazi. Mimi ni kazini wako naitwa Samba na hiyo unaitizama inaitwa Hot Chamber. See you next time.
Touch of Register.